Karibu.
Za saizi mume wangu.
Safi. Mbona hivyo kinyonge? Mke wangu.
Mume wangu.
Ni kweli nachokiona humu au?
Hayo ndo majibu alionipa dokta. Hata mimi mwenyewe sijaamini kama inawezekana yakawa hivyo.
Sasa dokta anaweza akakudanganyia kweli majibu haya?
Hapana.
Umeamua kunisaliti mke wangu?
Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Mimi sijafanya kitu kama hicho. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Unashindwa kuvumilia? Ha? Mbona niaibisha sasa? Ha?
Mume wangu.
Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani,
Mume wangu.
Unaenda wapi?
ana tofauti na shetani, huyo mtu.
Walifuata nini wale?
Ah. Kina kaka.
Inaonyesha unakiuka maagizo yangu. Hichi ulichokifanya hichi, sababu nilishakupa maagizo, umekiuka maagizo yangu. Nitafanya kitu kikubwa ambacho sijawahi kufanya toka nizaliwe,
Mungu,
nitakifanya kwako
Mungu, mume wangu, naomba uni.
wewe.
Wanamuogopa kisa ubaya wake, baya mbaya, anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina gani?
Ah, sasa hivi mwanangu ile sema dili koli koli huko afu unafeli mwanangu.
Mm. Makolo kama wote wale.
Makolo kama wote mtaani hapo mwanangu, yani ile mwanzo mwisho.
Ah, hela wanazo. Wa mdogo wake mkorongo yule pale. Tumefukuzia sana mwanangu, afu tu anielewi yule pale.
Kivipi?
Ye, mazingira yetu yale.
Mambo na magari au vipi?
Eh, kila kitu tayari mtu anielewi.
Ushatonga naye? Tatizo nini sasa?
Ndio jibu hajatoa kwa vitu wenzetu mwanangu.
Wapi sasa?
Wenzetu sina kwa nini amedhana naye kabisa huko kisimani?
Kubaka?
Eh.
Ah, wewe. Sasa la kubaka. Sikiliza nikupangilie mdogo wangu.
Eh.
Wewe mtoto wa kiume tumia mdomo wako mpaka nakuelewa.
Ah, so kweli nishaongea naye sana, nishaimba naye sana yule pale.
MKOLONGWA lakini si unamjua MKOLONGWA?
Watu wenzetu.
Ah, swala hilo mwanangu la kubaka hilo, hiyo kesi hiyo. Kama unaenda kubaka wewe nenda peke yako, mimi siendi.
Ah, baridi mwanangu anipinga.
Ona ulivyokuwa mnafiki.
Wewe Kokwa, mimi kunifukuza kwako eh? Kokwa, wewe kweli mimi kunifukuza kwako kabisa Kokwa, kwamba mimi unijui wewe. Hivi unajua kiasi gani ninavyokupenda eh? Unajua kiasi gani mimi katika maisha yangu nimepata tabu, nimehangaika, nimepambana kwa ajili yako eh? Mimi ahadi zangu nimeweza kuzitimiza, wewe Kokwa umeshindwa kuzitimiza. Why? Kwa nini?
Kipuli, sio hivyo. Yaani mimi niliyoyafanya kwako haimaanishi kuwa sikupendi, lakini najitahidi kukuepusha wewe pamoja na familia yangu kwenye matatizo makubwa ambayo yanaweza kuwakuta.
Ona, unaacha uongo. Msaada gani? Msaada gani ambao unanionyesha kama si unafiki? Mimi nimeenda kupambana kwenye matatizo, nimeenda kupambana kwenye shida, nimesema kwenye raha, nikae na wewe Kokwa eh? Kosa langu mimi kukupenda eh?
Kipuli, kwa sasa mimi sina jinsi, naomba unielewe.
Kokwa, Kokwa! Kwani huyu vipi huyu baba huyu eh? Ananitaka au eh? Mimi simuelewi. Akiniona mtu tu ya mijicho eh? Vipi umeangu eh? Ukinikuta mimi na maisha yangu niache bro. Haiwezekani kila sehemu nikikona nitoa mijicho. Kila sehemu nikikona nitumbulia mijicho. Eh, kama naleta usela mimi mwenyewe usela nauweza. Michezo ya Zanzibar mwenyewe naiweza. Wewe vipi kisa umevaa msuli? Umenikuta na mambo yangu wewe vipi? Na tena ipo siku nilikutana na kukunja na kupiga migumi, na kupiga migumi kibao yani, na kupiga na kutumbulia na kutia mgumi. Hapa vipi leo? Kama ile genge halina watu. Au nimewahi? Huyu bwengu ningemkuta hapa leo, angenijua mimi nani. Yaani ningemkatakata hapa hapa na nyama zake ningeuza kwenye meza yake humu humu. Eh. Kijiji chote hicho wangenijua mimi Ndekio nani. Yaani mimi ananiona mimi bwege. Mtu nimempokea mwenyewe kwenye kijiji hichi. Afu leo ananiona mimi bwege.
Kigoda, nini tena jamani? Una shida gani? Basi kaa chini, kaa chini basi, nyamaza kwanza.
Toba. Nani jamani huyo anaojitoa maisha yake sadaka? Sio kujua wewe mpaka nafikia hatua kukubaka jamani eh? Umebakwa na nani?
Beberu.
Jamani, watu wanajua kujitoa muhanga jamani kwenye ulimwengu. Eh? Basi nyamaza, nyamaza basi, nyamaza, pole, pole, nyamaza, nyamaza, pole. Sasa nisikilize kwanza, subiri kwanza, nyamaza basi. Si unajua mwenyewe mazingira yetu hapa nyumbani. Nyamaza kwanza. Nyamaza basi nikushauri kitu, pole. Yaani hapo inatakiwa ujikaze kwa sababu wewe mwanamke, umenielewa? Hapo sasa hivi nikupeleke ndani ukapumzike, alafu mimi nikakubandikia maji nikukande kande, utakuwa sawa sasa hivi, umenielewa ifi yangu? Hautakiwi kumwambia kaka yako asijue MKOLONGWA, umesikia? Usimwambie MKOLONGWA, umenisikia Kigoda?
Kwa simwambia hivi katika nifanye kitendo cha kinyama.
Nisikilize mimi, yani wewe utasababisha matatizo makubwa kuliko hilo ulilofanyiwa wewe. Umenielewa? Nisikilize ifi yangu, fanya kama msaada kumsaidia binadamu mwenzio. Nikupeleke ndani. Ah, twende. Pole pole, inuka tena, jikaze mwanamke, jikaze. Taratibu tena, utasikika lia kidogo kidogo jamani. Ah, twende. Pole pole pole. Pole pole, pata poa, pole.
Ushaona ndugu yangu? Yeah. Dhaifu hili. Dhaifu mwanangu gumu. Piga kwenye tanuri haeleweki. Ukipiga nini haeleweki. Basi tabu tupu yani. Ushaona?
Hivyo kidogo.
Eh? Ngoja kwanza, ngoja.
Tuondoke bwana.
Kijana.
Sijui tena amechanganyikiwa sijui.
Huku utakumna jambo. Hii. Ah, sio kuiacha hii. Twende kwa
Nimeumia ujue.
twende bwana.
Nimeumia.
Twende.
Sasa sababu faradhi.
Ah, hii achana. Hii ndio hapa sasa twende.
Eh? Kweli wewe.
Mungu. Aha. Sawa. Yaani leo laiti ningekukuta hapa, kijiji chote kingenijua mimi nani. Sisi sio milima bwana. Tutakutana popote pale. Haiwezekani mimi nikulete mwenyewe kwenye kijiji changu, alafu leo natembea na mke wangu. Yaani leo ungenitambua mimi nani? Na kijiji chote wangejua mimi nani. Wangejua Mdekio mtu wa aina gani. Tutakutana tu. Na hii nyumba na hiyo mwanzo na mwisho kwenye nyumba yangu kurudi hapa. Yaani ukikanyaga tu kijiji hiki, wewe ndo msiba wako.
Kujirani, unajua kumsaidia mtu?
Eh. Eh.
Ya ukweli mwanangu. Jamani nimeshakanyikiwa hivi. Mwomba kamsaidia mtu kamweka ndani kabisa. Mwisho wa siku kumbe anamchapia.
Kweli wewe.
Nimechanganyikiwa leo bwana, tutoke bwana.
Anaabudu uchawi MKOLONGWA, anatokwa na shetani MKOLONGWA, anaua watu jamani MKOLONGWA, mtu wa aina gani? MKOLONGWA, anaabudu uchawi.
Vipi, mbona maji ya moto sasa hivi?
Hayo maji. Nimeona ndani tu huko kuna wadudu wadudu, si viroboto zinang'atang'ata, nikasema ngoja nichemshe maji nikamwagie mwagie, hamna shida. Lakini
Basi sawa. Kigoda yupo?
Kigoda amelala, amepumzika kwa sababu anaomaoma, yaani leo ameamka anaoma kali kweli. Kwa hapa nimempa dawa amemeza, ndio nimemwambia pumzika, hizi kazi zangu mimi nitafanya mwenyewe. Ndio hivyo.
Basi sawa, naomba nenda kaniamshie. Kuna kazi yangu nataka nimpe sasa hivi aifanye.
Nimwamshe Kigoda? Yaani Kigoda sio nini, ndio kwanza amelala, hayupo sawa, yaani anaumwa. Sikia, wewe kama vipi, lete tu mimi hiyo kazi yako nitakufanyia mume wangu, tafuta na shida, lete tu.
Wewe una kazi yako unayotakiwa kuifanya na yeye ana kazi yake anayotakiwa kuifanya. Kwa hiyo kila mtu ana kazi yake anatakiwa aifanye kwa muda huo, lakini kazi hii inatakiwa aifanye yeye, sio wewe.
Yaani
Wewe.
Anaabudu uchawi, anatafuna shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani.